Machafuko yote na vita ndani ya bara la Afrika huanzishwa na vitu vikuu viwili, dini pamoja na siasa. Kwa upande wa dini, dini huwa hutengeneza machafuko pale inapobakwa na siasa. Kwa hiyo dini inatoka kwenye kujiendesha kama dini, inajiendesha kama siasa. Kwa hiyo dini haiwezi kuleta machafuko mpaka iingiliwe na siasa, kama ulivyoona kilichotokea Rwanda. Yaani ndani ya Rwanda harufu ya dini, harufu ya siasa ikiingia kwenye dini, Kagame huwa hawazi mara mbili, anafunga hilo kanisa. Kongo kinachowatafuna ni siasa, kwa sababu Kongo hawana msingi wa taifa lao. Ndugu zangu, lazima tuishi kwa mifano. Sisi ni binadamu, tunaona, tunasikia, tunaonja. Ndio maana binadamu. Kwa nini tusiishi kwa kuiga? Sasa tungekuwa kama wanyama wa porini basi. Kuna mtu ameniandikia waraka mrefu WhatsApp, nimeuweka hapo nakala mbili, nimeusnip, nimeweka hapo nakala mbili, mtu anayetaka kusoma na yeye ausome, akiniambia kwamba taifa la Tanzania halina amani, taifa la Tanzania halina usalama. Umeona eh? Sasa huyu bwana cha kwanza kabisa amenikataza nisiwe nalinganisha mambo, yani hauna haja ya kulinganisha Kongo, yani kuona watu Kongo wanauawa, kwa hiyo ulinganishe na hapa. Kwanza kabisa nimeanza kwa kuambia kwamba machafuko yote ya Afrika yametengenezwa kwenye muktadha wa dini na siasa na sio njaa. Afrika haina njaa hata kidogo. Machafuko ya Ulaya ndio yanasababishwa na njaa. Ulaya kuna machafuko. Hiyo Marekani masaa 24 hayawezi kuisha pasipo kupata taarifa ya bunduki kufyatuliwa. Hiyo ni Marekani, si ndio mbingu ya duniani tunayohubiriwa? Hivi kuna mtu ambaye hajawahi kuhubiriwa kwamba Marekani ndio mbingu ya duniani? Kama hujawahi kuhubiriwa, basi wewe hauko kwenye social media. Sisi tushahubiriwa hata kabla YouTube, Facebook hazijaja. Sisi tumeshahubiriwa kwa mashuleni. Ukitaka maisha mazuri nenda Marekani. Sasa Marekani ndio leo hii kwenye social media wa Marekani wenyewe wanatuambia kwamba ndani ya masaa 24 hayawezi kukamilika pasipo bunduki kufyatuliwa. Hiyo ni nchi gani hiyo? Okay, nirudi na huyu bwana ambaye anayetaka sababu kwamba taifa sio salama. Yeye ana sababu kwamba taifa sio salama. Mimi nataka nimuulize swali moja huyu bwana, ni taifa gani lenye usalama 100% katika dunia yetu tunayoishi sasa hivi? Ndugu yangu, najua utaipata hii video. Unitajie na mimi nitarudi hapa nitawapostia watu kwamba taifa hili ndilo lina usalama 100%. Marekani itoe kabisa, ndio nchi hatari kabisa kuishi binadamu kwa sasa. Mji wao mkuu Washington DC uko chini ya jeshi. Tunavyoongea mimi na wewe hapa leo hii, tarehe ya leo. New York City is under National Guard. National Guard ni wanajeshi kwao, na hiyo video nimeshaitengeneza nikawapostia. Taifa lipi? Ni Israel. Huko Ukristo ulikoanzia ndio kuna usalama 100%. Ni Uingereza. London ndio nchi hatari. Yaani ukifika London tu ndugu yako anakuambia tunza simu yako vizuri. Welcome to London. Kwa hiyo hakuna nchi yenye usalama 100%. Tuanzie hapo kwanza. Ukija kwa Afrika, hakuna nchi kama Tanzania. Sisi at least tuko katika level ambayo tunaweza tukajivunia. Nitajie nchi ambayo yani at least inaweza ikawa kama Tanzania kiusalama. Nitajie. Hatuko salama 100% kama unavyotaka, lakini which country can at least match Tanzania? Buda, usitubake akili rafiki yangu. Mchezo unaochezeka kwa sababu sisi at least tuna utulivu, ni kuanza kuichokonoa ule utulivu ili tuelekee kwa kina Kenya, ili tuelekee kwa kina Kongo, ili tuelekee kwa kina Rwanda ya zamani. Kwa hiyo Buda, unavyoona mimi napiga kelele issue ya national unity, unielewe. Watu, shida moja watu wanachotaka mimi ni kwamba niitukane serikali. Buda, hata Biblia yenyewe inasema tuiheshimu mamlaka. Buda, kuna namna ya kuirekebisha serikali, sio kwa staili hiyo unayotaka wewe. Cha kwanza kabisa ujue kwamba matatizo yanavyotengenezwa, watu huwa wanachokonoa katiba ya nchi. Kwanza ujifunze hicho kitu. Kwa hiyo huyo ambaye anakuambia ana hoja za kudai anachokidai, tayari anajua ni sehemu gani atakaposimamia kwenye hiyo katiba yako ambayo unaijua wewe. Na mimi nimeanzia mbali nikawaambia hizi taasisi zinazoishtaki serikali huwa zinaichokonoa katiba, na hata hizo nchi ambazo zili experience machafuko, machafuko yalianzia kwenye urekebishaji wa katiba ya nchi zao. Sasa katiba inapokuja inamkandamiza mwananchi, ndio machafuko yanaingia. Buda, mimi nimefundishwa kusoma skripti ya matatizo, ndilo somo nalolisoma sasa hivi.
Na kuna script nimeipata sasa hivi ya anguko la Sudan. Hiyo script nimeshaipata, nitawapa watu. Nataka niwape watu brief. Script ya kuiharibu Sudan iliandikwa na Wazayuni. Wazayuni ndugu zangu. Kuna mtu amewahi kuandika makala hivi, Wachaga ni Wayahudi eh? Hata mimi nahisi Wachaga wanaweza kuwa na asili ya Uyahudi. Script ya Sudani ilivyoharibiwa nimeshaipata. Kila kitu kina mzizi wake babu, kila kitu kina script. Script ni ule mwongozo wa jambo. Manake mtu yeyote atakayekuja lazima usimamie. Watu wanaoandika movie wanajua. Script ya movie kisha andikwa, hata kama yule mtu alikuwa anaicheza ile script akifa, anatafuta mtu mwingine anakuja kuicheza script ile ile. Yaani script ikishaandikwa haibadilishwi babu. Kwa hiyo alikuwa Mkapa alitumia script ya CCM, akaja Kikwete akatumia script ya CCM, akaja Magufuli, huyo ndo alikuwa anabadilisha script ya CCM. Sasa Samia anacheza script ya CCM. Unaongea kitu gani wewe? I'm teaching you the secret of the world. Mimi watu wanafikiri mimi ni mwanasiasa. Mimi sio mwanasiasa wewe. Mimi nakupa siri za wanasiasa. Nishapata maadui wengi sana. Wale wote ambao mmetangaza kunichukia, nataka niwaambie, mimi nishaishi maisha yangu ya kutosha. Ukinikuta barabarani unanichukia na ukahakikisha kwamba ndo mimi. Kama una risasi yako vizuri, nipige risasi nife. Kuna masomo nayo yasoma sasa hivi. Kitu nilichojifunza ni kwamba ukiwa kijana unatakiwa upambane kuwatunza wazee na watoto. Yaani mimi niko kwenye ile age ya katikati ya ujana na uzee. Kwa hiyo hii level niliyopo sasa hivi inatakiwa niwapiganie wazee na vijana na watoto. Yaani I'm in the middle. So if you out there you hate me for what I'm preaching and you got gone bro, ikoki vizuri ukiniona unanipiga nikufe. Serikali hainichukii, sijaiattack serikali vibaya. Mimi nataka nirekebishe ile mistari ambayo serikali inatumia katika kutuumiza sisi. Ngoja niwape kitu kimoja ndugu zanguni. Wao nafikiri ile vita inayoendelea kati ya Russia na Ukraine, Warusi wanapenda wote? Warusi hawapendi wote. Umeona Warusi wameandamana? Mwanzo wa ile vita maandamano kidogo yalianza pale Moscow tena. Lakini federation nyingine maisha yalikuwa yanaendelea kawaida. Umejifunza nini? Warusi wanajiendesha kwa federation, lakini kuna sehemu, kuna kichwa cha serikali kiko sehemu fulani ambayo ni Moscow. Mimi niliwapa ule mchangano wangu nikamwambiaje, hawa watu wanaoinyonya ile taifa letu wamecentralize power sehemu moja. Kwa hiyo wanachokifanya hawa watu wakija wanakamata kile kichwa, wanaanza kulinyonya taifa letu. Sitaki niende huko, lakini mimi nimeshawapa frame namna kutoka haya matatizo, kwa sababu nimeshajua script inayotutafuna sisi ikoje. Nataka ni deal na huyo aliyeniambia kwamba nchi haiko salama. So if Tanzania is not a safe place, which place upon this surface of the planet is safe 100%? Tell me nigga. Niambie ndugu yangu, sisi tunataka tu block zile ishara za kuipeleka taifa letu katika machafuko yatakayotengeneza irreplaceable damage kama Kongo. Kongo asipojiangalia lazima watapasuka kama Sudani. Sudani inatakiwa hii Sudani tatu sasa. Wewe unafikiri Sudani ilianza juzi wala jana? Sudani kuna script iliandikwa na Wazayuni. Wazayuni wakainject ndani ya serikali ya Sudani, ndio Sudani ikawa vile. Sudani ilivyokuwa nzima ilikuwa ina sponsor baadhi ya vikundi ambavyo hivyo vikundi vilikuwa vina destabilize Israel, na Israel alijua. Nakupa tu kidogo script iliyotumiwa na Wazayuni kuiharibu Sudan. Kwa hiyo nataka tuchukue script ya Wakenya tuishi nayo Tanzania. Ndugu yangu, hoja yangu ilikuwa ni kwamba kila mwanasiasa mambo yake yasipokwenda vizuri anatubaka sisi akili ili tu iasi serikali. Tunavyoiasi serikali, anayeumia ni nani? Wanapanda magari wanaenda Canada. Godbless Lema alikuwa wapi Magufuli walivyogombana na Magufuli? Ndugu yangu Mbowe alikuwa wapi walivyogombana na Magufuli? Gwajima anatuambia nchi, ataongea sijui maneno gani ili nchi i disintegrate. Nchi ikisha disintegrate, yeye atakimbilia wapi? Nigga, this country belong to Tanzanians, not belong to those puppets of the Western. The system is being controlled by the Western right now. These church companies are being controlled by the Western. Nigga, I'm teaching you the script how this planet is being controlled. This is my mission. And you all nigga, if you hate me, please andaa risasi yako unipige nikufe. I don't fear no motherfucker. Simwogopi mtu, mimi namheshimu kila mtu. Najaribu kuaddress zile spark zinazoandaliwa kutupelekea sisi kwenye machafuko. Uchaguzi uko pale, tutashiriki, si katiba inasema. So unavyosema labda tusishiriki uchaguzi kwa sababu ya Chadema amesema, what does constitution say? Constitution ishabakwa tangia siku nyingi. Tulikuwa hatuna uchaguzi huu wa CCM, Chadema, Chauma, sijui NCCR Mageuzi, sijui TLP, lakini walimwengu walikuja wakaibaka katiba wakaweka hivyo vitu. Sawa eh? So nigga, I'm teaching you the secret of the world. Kama muelewi ninachowafundisha, sijui mnataka nabii gani ashuke wapi aje awafundishe. Isa bin Mariam hata kipindi chake hakueleweka mpaka akaondoka. Maybe until you kill me and I leave this planet, you can understand what I'm teaching you. Labda mpaka mnife ndio mtaelewa ninachowafundisha. Sababu thamani ya nabii ni mpaka afe aondoke. Bro, hakuna political party yoyote iko pale kukusaidia wewe Mtanzania. Hakuna dini yoyote iko pale kukusaidia wewe Mtanzania. Na sio nakwambia kwamba nilikuwa najua hivi vitu, nimevijua juzi juzi, sina hata miaka 5. Yaani the moment Urusi imecross kuanza kuipiga Ukraine, kuna siri za dunia zimevuja na ndizo nazozipata sasa hivi. So if you cannot understand me, you're still locked in those brainwash of your churches or of your political system of yours is up to you. But you just swallow what I'm telling you and try to learn. Mimi siko hapa kwa niaba ya chama chochote cha siasa. Ndio maana CCM ikiwa mbaya nakwambia CCM ni mbaya hapa. Kwani sijakwambia Nape alichokisema? Sikumbushiage. Hivyo Tanzania tungekuwa na akili. Siku ile Nape anadai kwamba CCM haishindagi kwa kura bali na namna yake ya kushinda. Tungerally sasa tumkamate Nape atuambie how does CCM win election. Lakini sisi wa Tanzania tuna msingi wetu. Dude linaitwa Yanga likaamshwa huko sijui Magoma Magoma Magoma. Utamuita Mtanzania gani akamkamate Nape tena? Ameshakula, ameshiba, anamsikiliza Magoma. And I love it. Sasa the issue is hapa kwenye Magoma turekebishe sasa, tukamate uchumi wetu, kwa sababu hii Magoma ndio inatumika kuchukua madini yetu. Hii Magoma ndio inatumika kuchukua gesi yetu. What we need, tule tushibe, alafu ndio tuimbe Magoma. Hatuwezi kuimba Magoma Simba na Yanga wakati tuna njaa. Sasa mtu anayekuja na hoja za kututenga, kutuambia kuteka kuteka, okay, Watanzania wanatekwa sawa. Irani sasa hivi anatafuta chawa wa Wazayuni anawanyonga wazi wazi. Ukienda kwa Wazayuni wenyewe wao wenyewe pia wanawindana. Mtu yoyote ambaye anakwenda kinyume na serikali ya Israel kwa operation yake ya Gaza naye anatafutwa. Ukienda Marekani, New York City iko chini ya martial law, sijui federal control. Which place upon this planet of the earth is 100% safe? Wewe ulioniandikia huo waraka wako, haipo sehemu yoyote duniani ina usalama wa 100%. Kwa hiyo kila jamii sehemu iliyopo inatakiwa ipambane sehemu yake iwe na amani kwa faida yake na kizazi kijacho. Mimi kama kijana, wajibu wangu ni kuaddress zile cheche ambazo zinataka kuspark machafuko ambayo yatagharimu watoto, yatagharimu wazee, yatagharimu na wanawake. Vita ikianza, hayo ndio magrupu yanayosafa. Vijana kama mimi si tunakimbia tu. Huyu mwenyewe anayekujaza hizo baruti huko kichwani mwako anapanda ndege anaondoka. Nimewakumbusha Mbowe na Lema walikuwa sijui walikokwenda sijui wapi kipindi cha Magufuli. So kila regime ikishakuwa na ugomvi na mtu mkubwa, kazi ya yule mtu mkubwa ni kutumobilize sisi, tu disrespect serikali, si ndio manake? We are not such full people. Hii sio dunia ya redio moja. Hii sio dunia ya Western kucontrol tena hata mambo. Nilishawaambia light Western wangejua kwamba social media ndio ilikuwa njia ya kuja kuwanyang'anya utawala wa dunia, wasingeruhusu social media zije. Lakini kwa sababu social media ilikuwa ni mpango wa Mungu, nobody can control social media because hata wao wenyewe wanapenda pesa. Sasa unajua shida ya magharibi ni kama kuku. Kuku unamkimbiza, anakimbia, lakini ukimrushia mchele anakuja anaingia ndani, unamkamata unamchinja. Magharibi wameshafika hapo. Magharibi ni kama kuku, wanarushiwa mchele, wanaingia ndani, wanachinjwa. Ndicho alichokifanya Mchina, ndicho anachokifanya Mrusi. Anawapa mchele, wanaingia ndani, anawachinja. Hawawezi kuelewana tena. No reverse gear. So my advice to you all Tanzanians, we should block all spark, we should kill all sparks which have been installed upon our mind ili tugombane. Nikupe sababu 10, nikupe sababu 5, sijui hata sikumbuki. Ndugu, mimi nimekuachia kazi. Mimi nataka unijibu ni nchi ipi duniani ina usalama 100%? Hilo ndo kazi nataka unijibu kwenye WhatsApp. Nadhani tunawasiliana mimi na wewe. Alafu na ujumbe wangu kwa wale ambao wananichukia, nishawaambia mimi naishi the last days of my life. Kwa hiyo nataka nimche Mungu kihalisi kabisa. Na nadhani kifo kizuri kwa yule anayenichukia, akinikuta huko mjini akihakikisha kwamba ndo mimi, anipige risasi nife. Watanzania, hii nchi ni ya kwetu sisi Watanzania. Tuipambanie iwe na amani ya kweli. Watu wasikuingie kichwani wakakujaza huo ujinga kwa faida yao. Tuelimike, tusiwe wasomi.